Majira hayo alianza kuita Yesu, na Yesu akamwambia, "Wataka nikufanyia nini?" Bartimayo akasema, "Nataka kuona." Habari niliyokuletea leo hapa kwenu Sengu ni habari ya kwamba ukimpokea Yesu unaondoka kwenye nyumba ya laana. Habari inasema kwamba Eli aliposhindwa kuwaonya watoto wake kwenye Samueli wa kwanza 3:13, habari inasema Mungu akasema, "Eli nitakuua kwa laana." Ziko laana ambazo wazazi wanaweza wakapata kwa ajili ya watoto wao, na ziko laana ambazo watu wanaweza wakapata kwa sababu tu hawasikilizi neno la Bwana, hawasikilizi neno la Bwana, hawasikilizi habari za Yesu. Wamezama nayo dunia, dunia inayonyonga, wamezama na wa uchumi, wamesahau Mungu. Sikiliza nikwambie, wamesikia habari za vijana, wakasikia habari za wazee. Leo tumekuletea hata habari za vijana zipo, habari za wazee zipo, na za vijana zipo. Yesu anasema ndipo dunia nitaiangamiza kwa mapigo na kwa laana, kwa sababu watu hao hawakusikia habari yangu wala neno langu. Sikiliza nikwambie, ukiona matatizo yamekuandama, toka kwenye nyumba ya laana, toka kwenye nyumba ya laana.